Yes bwana, watagwan chef zangu za kazi pamoja na P za Kinyamwezi, unatazama Global TV Online na hii ni BIGTIME, chimbo la milio yote ya infotainment kutoka kila kona ya pande za dunia, lakini especially area code ya plus 255 Bongoland kwa Rahisi Samir Niite Kalikawis paka bilionea mchizi akimkataa mwana huyo so mwana anaitwa mwana why. Let's get it on. Yes bwana, today katika BIGTIME tuko na story ambayo inamuhusu mwanadada kutoka kipande cha Bongo Movie. I'm talking about Peace Kinyamwezi Irene Uwoya. If you wanna know Irene amefanya nini, ame make headline na nini, man, keep watching this. Lakini pia tuko na story ya pili ambayo inamuhusu Peace Kinyamwezi, the African Princess Nandy pamoja na chafu ya kazi Nenga Mafioso. Kutaka kujua kati ya Nandy na Nenga Mafioso kitu gani kime happen, we make sure macho yako yana focus katika Global TV Online. Lakini pia tuko na story ambayo inamuhusu Peace Kinyamwezi YAMMY pamoja na boss wake the African Princess Nandy. Man, utani umekuwa so utani tena. Make sure una pay attention, simu yako iko full charge, iko full bundle, alafu na check bonge moja la show la BIGTIME. Kwa story kutoka nje ya Bongoland, I'm talking about kwa Wanyamwezi. Man, namgusia mtu mzima Central Cee pamoja na chafu ya kazi Lil Baby. If you wanna know Central Cee na Lil Baby wame make headline zipi au wame break record hipi, man, make sure macho yako na focus katika Global TV Online. Na katika upande wa fashion, dada zetu man ambao mna drip Brazilian code man, utakujua ni code gani man, check hapa man, nikupe code. So tuende katika story zote ambazo zime make a line right now. Okay. Yes bwana, mlio wa kwanza today tunacheza kwa chafu ya kazi Nenga Mafioso Billnass. Recently kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare picha na sisi mashabiki zake ambayo ilikuwa inamuonesha kipindi cha nyuma, back in the days, kipindi bado yupo katika hustling, kipindi ambacho mimi na wewe hatumfahamu Nenga Mafioso ni nani wala hatumjui Billnass ni nani, lakini pia akaunganisha na picha yake ambapo Nenga Mafioso Billnass the way ambavyo anaonekana time hii amejipata, yani kiboss, kama the way ambavyo ngoma yake inajulikana kama maboss. Lakini akasema lengo la kupost hiyo picha sio kupost tu, akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi man, anasema kabla ya kuwa maboss na baada, then akaweka vialama vya dash dash, akasema nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu ya maadui zangu. Then akaendelea kusema kwamba popote ulipo usikate tamaa, usife moyo. Okay, sawa, unaweza ukang'aa kwa mng'ao wa shushi, lakini ukikata tamaa shushi sangapi utaipaka? Man, hiyo ilikuwa ni caption ya mtu mzima Nenga Mafioso. Alikuwa na try kutoa inspiration na motivation kwa watu wote ambao wanapambania dream zao kwamba wasikate tamaa. Kama yeye mwenyewe alikuwa anaonekana hivi na today anaonekana hivi. So hiyo post ikamfikia mke wake ambaye pia wana watoto man, anajulikana kama the African Princess Nandy Peace Kinyamwezi. Ikaja chini ya ile post ya mtu mzima Nenga Mafioso akacomment kwa kusema hivi, mume wangu man, ungenifuata hivyo ningejua unataka kunikaba, wala shushi usingeipata. So Nandy akasema kwamba the way ambavyo Nenga alivyokuwa anaonekana way back kipindi anapambana, kama angemfuata Nandy mwenyewe kwanza angeshtuka, angehisi huyu ni mwizi nini, anataka kunikaba au sio, na vitu kama hivyo. So ili moja kati ya story ambayo make headlines katika mitandao ya kijamii, as you know, couple ya Nenga Mafioso pamoja na Nandy imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa. So vitu kama hivi vikitokea katika mitandao ya kijamii, wanakuwa wana entertain, wanachangamsha game, alafu tuna enjoy. So ilikuwa ni mlio kwanza katika milio ambayo ime make headlines.
Kutoka area code ya +255 Bongoland kwa Rais Samia, au sio? On to the next one. Story ya pili inamhusu msanii wa The African Princess, I'm talking about Peace ya Kinyamwezi YAMMY, ambayo anatamba na ngoma yake ya Lonely ambayo amemshirikisha boss wake NANDY, na time hii wako katika bonge moja la promotion katika mitandao ya kijamii, yani ukidondoka TikTok unakutana na challenge za Lonely, lakini pia ukidondoka Instagram na sehemu zote ambazo wanatumia kupromote kazi zao, it's all about Lonely. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, the one and only NANDY the African Princess amewachana wale wote ambao wanasema kwamba YAMMY anaacha tumbo lake wazi kwa kuuliza kwamba mbona Bongoland kuna wasanii wengi katika Bongo Flava wa kike ambao wanaimba na mara nyingi wamekuwa wakiacha tumbo zao wazi, why YAMMY? Lakini pia akatolea mfano the way ambavyo mashabiki wanacheki wakina Taylor, Ayra Starr, Tiwa Savage pamoja na Beyonce, mbona atua DC? Akasema bwana, tumwache YAMMY aweze kuenjoy, aweze kula good time, aenjoy ujana wake, kwa sababu kwanza yeye bado ni BKR, au sio? Haya alikuwa ni maneno ya The African Princess NANDY kuhusiana na wanawake wote ambao wanamdisi mtoto wa kike YAMMY, the way anavyokuwa anajiachia kuanzia katika eneo la tumbo, na kusema kwamba issue inawezekana tu ni kwamba wivu, wadada wengine wanaweza kuwa na vitambi na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni story ya pili katika milio ambayo imemake a line katika BIGTIME ya Global TV Online. Hii hapa ilikuwa inamhusu YAMMY pamoja na The African Princess NANDY. E bwana, on to the next one. Story ya tatu today inamhusu Peace ya Kinyamwezi. I'm talking about Irene Uwoya. As we know, time hii yuko katika tour ya GOD. I'm talking about God, akiwa anampraise pamoja na kumtukuza the one and only Jesus Christ. Tumeona amefanya tour mbalimbali pamoja na kutoa misaada, lakini tour yake pia imekuwa ina impact nyingi sana area code ya Bongoland Tanzania +2555 kwa Rais Samia. So recently kupitia mitandao ya kijamii, as you know, Irene Uwoya anafanyaga every day lazima atoe somo kwa vijana ambao wamemfollow katika akaunti yake ya Instagram, na time hii aliamua kuwashauri vijana kwamba kuamini mawazo yao ama ndoto zao ambazo wako nazo au wanaziona kichwani, kwa sababu in this world ama kwenye hii dunia kuna watu ambao wanaweza kuja kukatisha tamaa hata before haujaanza. Sasa mashabiki baada ya kureceive ile message walimpongeza, lakini kuna wengine ambao walimwattack. Ni moja kati ya comment ambayo imeenda viral baada ya kusema, moja ya shabiki ambaye alisema kwamba unahisi aliyekuita ni Mungu, inawezekana Irene Uwoya akawa anatumiwa na shetani kwa ajili ya kuchafua dini ya watu bure. Lakini pia kwa upande mwingine tumeona mashabiki wamekuwa wakimpongeza na wakiomba Mwenyezi Mungu azidi kumbadilisha katika mwili pamoja na roho. Sasa huyu shabiki ambaye amesema inawezekana Irene Uwoya hajaitwa na Mungu ila ameitwa na shetani kwa ajili ya kuchafua dini ya watu, wewe unamzungumziaje man? Drop comment yako kupitia BIGTIME ya Global TV Online. Lakini mimi nakuacha pia upate message kutoka katika darasa la mwanadada Irene Uwoya. Peace Kinyamwezi hapa, take a look.
Hichi kitu kinatokea hata kwenye maisha ya kawaida ya watu. Unakuta mtu una wazo lako au una jambo lako umepanga kulifanya, unamwadisia mtu, unasema labda mimi na wazo hili au na kitu nachotaka kukifanya. Mtu au watu wanaanza kukushauri kwamba huwezi au hutoweza, hili jambo ni kubwa, hili sijui ni vipi. Nachoweza kukwambia, wakati unapata hilo wazo au wakati unafikiria kufanya hivyo, ulifikiria wewe ukiwa peke yako, hukupata ushauri kutoka sehemu yoyote, wala hakuna mtu yote alikuja akaweka hilo wazo kichwani kwako, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama uliweza kulifikiria wewe mwenyewe na ukaona kwamba unaweza kulifanya, ni Mungu amekupa uwezo wa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo usisikilize nani anakwambia nini au nani anasema nini, kwa sababu binadamu sasa hivi tumekuwa ni watu ambao wanaona ngoja tuone itakuwaje, atashindwa tu, hatofika mbali. Kwa hiyo usisikilize.
Yes, bwana chef zangu za kazi pamoja na Peace Kinyamwezi. I hope utakuwa umemsikiliza vizuri sana the one and only Irene Uwoya, ushauri yake juu ya watu ambao wanakuja katika maisha yako kukatisha ndoto zako, maono yako. Man, jisikilize wewe mwenyewe kila kitu ambacho unakiwaza, alafu then put into action. Bwana, story ambazo zinafuata ni nje ya mipaka ya Bongoland Tanzania. Today tunadondoka kipande cha UK, tunakutana mwamba anajulikana kama Central Cee, lakini pia tunadondoka hadi kipande cha Atlanta na kukutana na mwamba kutoka 4PF, Four Pocket Full. I'm talking about the one and only Lil Baby ambao recently wanatamba na benga yao bonge moja la it inajulikana kama Band to Band or you can call it M to M. Bwana, guess what? Imekuwa ni ngoma ya kwanza nchini UK katika ngoma za rap kuweka record ya kuwa na numbers nyingi katika mtandao wa Spotify baada ya kufikisha zaidi ya stream milioni 5.20 ndani ya siku tu, na ni ngoma ambayo imeenda kuvunja record ya ngoma ya mtu mzima Central Cee ambaye alifanya na Devi, ngoma inajulikana kama Spinta. So humu ndani Lil Baby ameumiza kinoma noma, Central Cee ameumiza kinoma noma. So mimi natamani kufahamu wewe mtazamaji wa Billion Dollars Gang, kama kweli unafuatilia drill music, niambie verse ya nani ni kali kati ya Lil Baby pamoja na Central Cee, na issue ambayo Lil Baby kubadilishiwa beat katika ngoma Band to Band, wewe unaizungumzia vipi? So ilikuwa ni story ambayo inatoka nje ya mipaka ya Bongoland Tanzania, kutoka kipande cha UK pamoja na Atlanta, Georgia. Lil Baby and Central Cee, it's all about Band to Band. Yes, bwana, time hii tunadondoka katika michongo ya masuala yote ya fashion, masuala yote ya kudrip. It's all about dripping, it's all about looking good, it's all about kushine kinyamwezi T A to T A to T. We, hatutii huruma ila tunatia heshima. Na today tunadeal na pisa kinyamwezi ambazo zinapatikana kipande cha Bongoland Tanzania. As you know, recently kuna Brazilian fashion ambayo imeingia, ambayo naona wadada wengi wapo town wana roll nao pamoja na kuball nao, lakini pia mastaa kibao kutoka kipande cha Bongoland wametisha nayo, akiwemo kama Hamisa Mobetto, Zuchu, Sarafina na wengine wengi. Sasa mimi nakupa details kuhusiana na hii nguo ambao wadada wamekuwa wakivaa recently. Of course ni nguo fulani ambazo ni fupi ambazo zinaachia tumbo wazi kama the way ambavyo Yammy pamoja na Nandy tumetoka kuwazungumzia katika story ambayo imepita. Lengo la kuachia tumbo wazi na kufanya iwe fupi, hizi ni nguo ambazo ziko designed kwa ajili ya hali ya hewa au majira ya jua kali, joto kali, sama fulani hivi unaweza kuwa unaivaa inakuwa inapitisha hewa, alafu pia inafanya mwili wako uweze kuwa comfortable. Lakini kitu kimoja ambacho hujui kwamba kipande cha Bongoland unaweza kuwa unavaa Brazilian crop top, lakini jua kwamba sio original. Inaweza kuwa ni original au sio original. Sasa kitu gani ambacho kitakufanya uweze kujua hii ni original au hii ni fake? Kitu cha kwanza ni price yake, kwa sababu price ndo inapima uwezo wa material hiyo ngoma wa hiyo nguo ambayo imetengenezwa hapo. Kwa kawaida hii nguo katika nchi za wenzetu kule nje ya mipaka ya Bongoland Tanzania inapatikana kwa dola 22 za Kimarekani ambazo kwa hela za madafu kibongo bongo ni sawa na 57,000 tu. Ni cheap. So make sure my man, kama kweli wewe ni mtu wa fashion na unapenda kuvaa vitu vya quality, make sure una order hii nguo kutoka outside ambapo inapatikana kwa dola 22 sawa na 57,000 tu, instead kwenda kununua nguo ambayo unavaa siku mbili siku tatu then inapauka, mara kola imekuwa kubwa na vitu kama hivyo. So hizo zilikuwa ni story kali ambazo nimekuandalia today ndani ya Big Time pamoja na masuala ya fashion ambayo nimekuandalia today. Mimi naitwa Kalikawiz Kali Paka Billionaire, ulikuwa na check Global TV Online. Shout out SO kwa Smack, Smack wako wengi, kuna Smack Carter, kuna Smack Duck, lakini hiyo ni Smack Sully, lakini bila kumsahau DKR, I'm talking about Dokera TV, bila kumsahau the one and only queen behind the camera. Kuna wana wengi, kuna mwana A, kuna mwana B, lakini huyu ukifika mwana Y ndio unamkuta the one and only queen mwana Y. Bwana wanakuambia mchizi akimkataa mwana huyo sio mwana, huyo tunamuita mwana Y nowadays. Peace out.